إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. طبعا tunaendelea na kitabu hiki Ujubu I'fa'i Lihya cha Al-Allama Al-Sheikh Al-Wasabi rahimahullah. Katika darasa lililopita tulianza chapter ya pili, al-faslu thani, ambayo ilikuwa na kichwa cha habari ujubu qassu shari, wajibu wa kukata masharubu. Tukasoma hadithi ya kwanza katika chapter hii, hadithi ya Abi Abdullah radhiallahu anhu. Kisha tukasoma hadithi ya pili ambayo ni nambari 12, an Anas bin Malik radhiallahu anhu qala wuqita lana fi qass ash-sharib wa taqlim al-adfar wa natfi al-ibt wa halq al-'ana alla natruka akthara min 40 laylatan. Akhrajahu Muslim. Tuisimamie hadithi hii. Kwa hiyo leo tunaondokea hadithi inafuatia hapo mbele, ambayo kwa mlango huu au kwa fasli hii ni hadithi ya tatu, lakini kwa mujibu wa nambari za hadithi tangu tulipoanza, hii itakuwa ni hadithi ya 13. Anil Mughira bin Shu'bah radhiallahu anhu, kutoka kwa Al-Mughira ibn Shu'bah radhiallahu anhu qala, amesema dhiftu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhata laylatin. Dhiftu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhata laylatin. Dhiftu inatokana neno dhifa. Dhifa ni karamu ya chakula, na mara nyingi inakuwa chakula hichi au karamu hii aandaliwa mtu ambaye mwenye heshima, kama mfano unavyoona katika masala ya kiprotokol, rais wa nchi fulani amewasili katika nchi ya Tanzania, mwenyeji wake rais anamfanyia dhifa ikulu ya usiku, anamfanyia karamu kwa heshima ya mgeni yule ambaye ni ana cheo cha urais. Kwa hiyo Al-Mughira bin Shu'ba anasema nilimfanyia dhifa karamu An-Nabiy sallallahu alaihi wasallam dhata lailatin, usiku mmoja. Hakutaja usiku gani, dhata lailatin, yani kuna usiku mmoja nilimfanyia dhifa, nilimwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam aje nyumbani kwangu, nimemwandalia kwa ajili ya kutaasha, kupata chakula cha usiku, yani wanasema dina. Kwa hiyo Al-Mughira bin Shu'ba inaonekana alikuwa ni sahaba ambaye mwenye ukarimu wa hali ya juu, Na akaweza kumwalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dhifa hii. Ndugu zangu Waislamu, moja katika jambo ambalo tunaweza tukajifunza katika hadithi hii hapa tu ni Waislamu, bi maana masahaba radhiallahu anhum, walikuwa ni watu ambao walikuwa ni makarimu ndani ya nyoyo zao, kiasi ambacho wanaalikana kiasi hichi, na mtu mwenye hadhi na heshima huwa wanamwalika kama alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alialikwa katika dhifa hii. Anasema dhiftu nabii sallallahu alaihi wasallam, nilimfanyia dhifa, nilimwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku mmoja. Fa amara, akaamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bijanbin, bijanbin ni ubavu, aletewe ubavu. Yani yeye Bwana Mtume akaoda aletewe ubavu, na ubavu huu utakuwa ni bila shaka wa mbuzi. Fa amara bijanbin, akaamrisha, akatoa oda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aletewe ubavu mzima wa mbuzi. Anasema fashuya, fashuya yani kama vile unavyoona mishkaki, lahmul mashwiya, nyama yenye kuchomwa. Kwa hivyo ukachomwa ule ubavu kama unavyoona katika maeneo mbalimbali ambao wanajua kuchoma nyama, unachoma ubavu vizuri kabisa, mguu, mkono wa mbuzi. Kwa hiyo fashuya, ukachomwa ubavu ule. Fa amara bijanbin, akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana akatoa oda, mimi nataka ubavu, sababu mbuzi ana mguu ana mkono, sasa mimi nataka ubavu, nileteeni. Fashuya, ukachomwa ule ubavu vizuri kabisa. Wa akhadha ash-shafrata, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua, wa akhadha, akachukua ash-shafra. Ash-shafra bi maana as-sikin, kisu. Akachukua kisu. Wa akhadha, akachukua ash-shafrata, kisu, na fajala yahuzzu li biha minhu, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ananikatia mimi, yahuzu li. Al-Mughira bin Shu'ba sasa akawa akatiwa nyama na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule ubavu kwa kutumia kisu. Wa akhadha ash-shafra, akachukua kisu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faja'ala yahuzzu li, akawa ananikatia mimi, li, ananikatia mimi, biha, kwa kile kisu, minhu, katika ule ubavu ambao alioletewa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha ash-shafrata, akachukua kisu, faja'ala yahuzzu li, ananikatia katia, ananipa. Angalia katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye kaoda aletee ubavu, akachomewa vizuri, leteni kisu. Sasa katika ile suala la kukula pale, ikawa bwana Mtume anamfanyia khidma nani? Al-Mughira bin Shu'ba, anamfanyia khidma, anamkatia katia nyama ile ya ubavu, anampa. Na vile vile hapa tunajifundisha moja katika akhlaq zilizokuwa ni nzuri kabisa, ni mtu wakati anapokuwa katika ulaji wa jumla jamaa, sio peke yake, basi ni vizuri kabisa, tabia nzuri, akawa anampendelea mwenziwe yule anokula naye, anamsogezea minofu ile. Sasa sijui kama watu watakuwa wanaweza, yaani wewe utachagua tu mfupa fupa, lakini unamsogezea sahibu yako kula minofu. Bwana Mtume alikuwa anamkatia Al-Mughira bin Shu'ba nyama. Tabia hizi ndugu zangu Waislamu, wazee wetu wa zamani walikuwa nazo, sijui za sasa hivi. Zamani ilikuwa unapoalikwa sehemu au amekuja mgeni, basi bila shaka inakuwa kila kitu anasogezewa yule mgeni. Kula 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 kula, yani mpaka mgeni anaona sasa hapa si nile nini nini, kwa sababu ya watu walikuwa na zile akhlaq, tabia nzuri, tofauti na Kizazi cha sasa ni kwamba kila mtu anavutia upande wake, awahi nyama nyingi, awahi mbatata nyingi. Lakini Bwana Mtume salama alikuwa ana moyo ambao wa kuweza kumhudumia huyu ambaye alikuwa amemwalika. Katika tabia nyingine ambazo nilizoziona zamani, ilikuwa ukienda sehemu umealikwa, basi unavohimizwa kula, yani mtu kakuletea tunda, kakuletea juisi, kakuletea hii, yani wewe unasukumiziwa tu kila kitu kila. Moja katika story ambayo inasema sadiki ukipenda, hii sadiki ukipenda. Kuna mzungu alitembelea nchi ya Oman, ambao wana sifa hii sana wa Oman katika takrima hizi. Mzungu yule katika kula sasa, ikawa wale wenyeji wanamhimiza. Sasa wanapomhimiza wanamzungumzisha kwa Kiarabu, kill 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 kill. Mzungu alitoka mbio bwana. Nini? They want to kill me. Wao wanakuambia kill, yani kula. Kwa hiyo Bwana Mtume SAW salam akawa amechukua kisu na anamkatia Al-Mughira bin Shu'ba katika ule ubavu. Faja'ala yahuzu li, ananikatia mimi ile nyama ile, minhu kwa biha, kwa kisu. Qala, akasema fajaa Bilalun, akaja Bilali, faadhanahu bis-salah. Faadhanahu bis-salah, maana ni kwamba Bilali akaja kumjulisha Bwana Mtume SAW salam kuhusu wakati wa swala. Faadhanahu bis-salah, sio akamuadhinia, akawa anamfahamisha, anamjulisha kwamba swala tayari ya Rasulullah. Faadhanahu bis-salah, akaja kumfahamisha, kumjulisha wakati wa swala umeshafika. Fajaa Bilalun, akaja Bilali, faadhanahu, bimaana akamjulisha Bwana Mtume SAW salam. Faadhanahu, akamjulisha bisalati, wakati wa swala umekurubia. Qal, akasema rawi, faalqa ash-shafra, Bwana Mtume salam akakiweka kisu, kwa maana akakitupa, bimaana akakiweka kwa sababu wakati wa swala tayari. Faalqa, basi akakitupa, akakiweka ash-shafra, kile kisu. Waqal, akasema ma lahu, ana nini huyu? Ma lahu, ana nini huyu Bilali? Taribat yadahu, yani imegusa mikono yake imegusa mchanga. Waqama yusalli, akasimama Bwana Mtume akasali. Ma lahu, ana nini huyu? Taribat yadahu, neno taribat yadahu, neno hili kimaana linalenga kama ni dua iliyokuwa si nzuri. Neno tarbat, tarbat yadaka, hata ukija katika riwaya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoa maelekezo ni mwanamke gani, sifa gani ya kumuoa, akaelezea fadfar bidhati dini tarbat yadaka. Kwa hiyo bimaana kwamba ni tamko huwa halikusudiwi ile maana yake hasa iliyo, bali ni kama maneno au misemo ya Waarabu wanapofikwa na jambo ambalo la kushangaza, yani jambo linakuja faj'a, ghafla hivi, unakula mara mtu anakuambia bwana tayari tayari kusali tayari, yani hata hujachakua vizuri, hujameza vizuri. Kwa hivyo ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kama alikuwa anamuombea dua mbaya, ni istilahati za Kiarabu zenye kuonyesha walikuwa na misemo yao. Waqala, akasema malahu, ana nini huyu Bilali? Tarbat yadahu, imegusa chini au mchanga mikono yake. Waqama yusalli, akasimama akaswali. Wazada al-Ambari, akazidisha al-Ambari. Al-Ambari akazidisha, kwa maana katika riwaya sasa kuna ziada ambayo ndio tunakwenda katika, yani katika ile mahalu shahid.
Akasema wakana sharibi wafa, na zilikuwa sharubu zangu wafa, wafa bimana nyingi, lundo. Wafa, zilikuwa sharubu zangu ni nyingi nyingi kabisa. Faqassahu li ala siwaki, basi akanikata sharubu hizo ala siwaki, kwa msuwaki, ala siwaki, kwa msuwaki. Au qal, au akasema akussuhu laka, je, nikukate sharubu zako ala siwaki, kwa msuwaki. Akussuhu laka ala siwaki, je, nikukate sharubu zako kwa msuwaki. Akhrajahu Abu Daudi wa Tirmidhi, na hadithi vile vile katika Shamail Muhammadia, akaisahihisha Al-Albani katika Sahihi Sunan Abi Daudi. Naam, hapa mahalu shahidi hii ziada wazada al-Anbari wa kana sharibi wafa, na sharubu zangu wafa zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo faqassahuli, akazikata ala siwaki, kwa mswaki, yani kwa kutumia mswaki. Kwa hiyo tunarudi katika kichwa cha habari, ujubu qassu shari, wajibu wa kukata masharubu. Kwa hivyo huyu akawa sasa sharubu zake zakatwa kwa kutumia mswaki, au je, na nizikate kwa kutumia mswaki. Nini ilokusudiwa masala ya mswaki kukata sharubu? Hadithi hii ukiangalia, akhrajahu Imam Abu Daudi, ameitoa Imam Abu Daudi. Kwa hivyo hasa unaipata katika Sunan ya Imam Abu Daudi kwa kirefu kabisa. Wanazuoni ambao walikuwa wanazisherehesha hadithi wakaeleza mfano katika sharhe ya Sunan Abi Daudi, Aunul Ma'bud, sharh Sunan Abi Daud, imekuja hivi mswaki jinsi ilivyokuja hapo kwamba ndio umetumika, lakini maelezo ya kufafanua ni kama ifuatavyo katika Aunul Ma'bud sharh ya Sunan Abi Daudi. Anasema fawadaa siwak, akauweka mswaki tahta sharib wa qassa alayhi, chini ya masharubu, na akayakata masharubu yale yaliokuwa chini yake, yamani juu ya mswaki. Kwa hiyo masharubu ikawa yako mengi, kwa hivyo akachukua mswaki, au tuseme kwa lugha nzuri kama vile rula. Unataka kukata sasa, ukachukua rula, ika ile rula ndiyo kigezo, umeweka kilichozidi juu ya rula huko, ukakata. Kwa hivyo akachukua mswaki, kwa maana kwamba fawadaa aswaki, akauweka mswaki tahta shari, chini ya zile shurubu, kisha akakata zile ambazo ziko juu. Na anasema wa ala hadha fayabdu wallahu aalam, na kutokana na hivi basi ndivyo ambavyo inavyodhihirika, Allahu aalam, annahu ja'ala siwaka baina shafati wash-sha'ri, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akauweka mswaki ule baina shafata. Shafat ni mdomo huu ambao al-ulia unaota sharubu, akauweka mswaki baina ya mdomo wa juu na baina zile nani sharubu. Faqassa ma zada wa tala, akazikata sharubu zile zilizozidi na zilizochomoza. Na kwa hali hiyo basi ndiyo maulama wakasema kwamba katika ukataji huu zilikatwa hata bada tarfu ash-sharibu wa huwa ma dhahaba ilayhi aktharu min ahli al-ilm, kwamba mpaka zile sharubu zikaondoka na zikabakia zile nchancha tu, nchancha tu, lakini zile zote za asili zikaondoka. Hivi ndivyo wanazuoni wengi walivyokuwa wamepita, yani ukataji wa mswaki ikawa kama hivi. Anasema qassa sharib hatta yabdu italat ash-shafaq, al-ulya. Kupunguza kwa sharubu maana yake, au yani kukata kwa sharubu maana yake ni kwamba zakatwa zile sharubu mpaka inaonekana inadhihiri itarat ashafa. Nini maana itara? Itara yani ile lips ya mdomo wa juu inaonekana, hunyowi, sio halqa, lakini sharubu zakatwa mpaka hii itaratu shafatil ulya, lips ya mdomo wa juu huwa inaonekana. Wadhahiru anna hadha ma fa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alayhi bilmughira, na hivi ndivyo ambavyo inaonekana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndivyo alivyomkata Al-Mughira bin Shu'ba sharubu zake, kwa sababu zilikuwa ni nyingi. Almuhimu katika hadithi hii ilikuwa tunataka kuweka ubayana kwamba sharubu wajibu kuzikata kama ilivyokuja katika riwaya. Naam. Hadithi inayofuatia mbele, an Zaid bin Arqam radhiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Zaid bin Arqam kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lam ya'khudh, yoyote yule ambaye asiyekata sharibihi, sharubu zake, falaisa minna, si katika sisi. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa Nasa'i, na vile vile Imam Tabarani, na akaisahihisha Al-Albani katika Sahih al-Jami, na vile vile akaisahihisha Sheikh Muqbil rahimahullah katika Al-Jami' as-Sahih. Anasema man lam ya'khudh min sharibihi, yoyote asiyekata sharubu zake, man lam ya'khudh min sharibihi, asiyekata sharubu zake, falaisa minna, si katika sisi, yani si katika sisi. Mumana tamko linapokuja Bwana Mtume anaposema laisa minna, yani si katika sisi, wanasema wanazuoni neno hili lina maana ai la ta'ni al-khuruj min al-milla, haimaanishi kwamba laisa minna kwamba mtu ametoka katika Uislamu, bali maana yake ni kwamba wa innama ta'ni annahu laysa ala hadina, kwamba mtu huyo hayuko katika uongozi wetu, au ala tariqatina, au hayuko katika njia yetu. Kwa hiyo Bwana Mtume salam anaposema kwamba yoyote asiyekata sharubu zake, man lam yakhudhu sharibi falaysa minna, bimaana hayuko katika uongozi wetu, kwa sababu uongozi wa Mtume ni uongozi bora kuliko uongozi wote. Ndio maana akasema Bwana Mtume salam wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye alokuwa sharubu zake hazikati, na maana yuko nje ya uongozi wa Bwana Mtume, na hii ndiyo maana falaisa minna, huyo si katika sisi. An Zaid bin Arqam radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, amesema man lam ya'khudh sharibihi, yeyote asiyekata sharubu zake, falaisa minna, si katika sisi. Hadithi ambayo imesahihishwa na wanazuoni wote wa hadithi. Tumemaliza mlango ambao unazungumzia masala ya wajibu wa kukata sharubu. Naam.